Zaidi ya walimu 2000 wamejitokeza kuhudumiwa katika ziara ya kutatua changamoto za walimu Samia Teachers Mobile Clinic inayoratibiwa na CWT kwa kushirikiana na serikali kwa ajili ya kutatua changamoto za walimu nchini. Ziara hiyo ya kutatua changamoto za walimu mkoa wa Tabora ndio mkoa wa 15 tangu kuanzishwa kwa kliniki ambayo inaratibiwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT kwa kushirikiana na serikali katika kuwafikia walimu ili kutatua changamoto za madai yao. Akizungumza wakati wakifungua kliniki ya walimu mkoani Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha amesema kuwa kliniki ya Samia itatoa suluhu ya changamoto za walimu na madai ya walimu kulipwa.
Matatizo ya hapa na pale hayawezi kukosekana, lakini walimu kwa sababu imebeba watu wengi au watumishi wengi zaidi, nafikiri ndio kada yenye watumishi wengi kuliko zote. Obviously matatizo pia yanaweza yakawa mengi kuliko kada zingine, si ndio? Kwa ndio maana nawashukuruni sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kuelekeza jambo hili lifanyike mikoa yote. Kwa nipo hapa namwakilisha, lakini namshukuru sana. Ninapokuwa hapa mkuu wa mkoa, wapo walimu wengi tumekutana nao wengi, wengine nawafahamu kwa sura kabisa nikiwaona hapa, na matatizo mbalimbali, lakini naamini chama kwa muunganiko huo, chama cha walimu, mmeamua kuyatatua, kwamba mkitoka hapa hata kama kuna tatizo basi limebaki, liwe ni tatizo ambalo kiukweli lipo juu ya uwezo wenu kweli kweli. Lakini kwa muunganiko wa taasisi na wizara zote zilizopo hapa, manake mliangalia mpaka Wizara ya Fedha hajajitambulisha, ila ameniambia yuko njiani, unless ameshafika. Wizara ya Fedha naye yupo, lakini lengo ni kuhakikisha matatizo yote ya walimu katika mkoa huu yanatatulika. Inawezekana yasimalizike, ni kweli, kwa sababu hampo wachache, ila kwa wale mliofika hapa leo naamini yataisha. Lakini niwaombe pia chama kwa maono hayo hayo Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu, mlioona ni kweli bado namba ni kubwa sana ya walimu. Tunazo wilaya 7 na halmashauri 8. Shule zipo za kutosha, walimu wapo wa kutosha, si hawa. Kwa ikija kupatikana wasaa na bajeti zimekaa vizuri, nitawaomba tena mfike Tabora hapa.
Naye Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Mwalimu Lea Ulaya amesema kliniki ya Samia wameianzisha ili kuwafikia kwa urahisi walimu, huku wakiwa na madawati 5 ya kutoa huduma katika wizara 5 zinazoshughulika na mwalimu.
Watumishi hawa wameruhusiwa na Mheshimiwa Rais kuzunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba changamoto za walimu zinatatuliwa. Si kwamba hakuna kazi nyingine zinazofanywa kwa ajili ya watumishi wengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona kuna umuhimu mkubwa sana wa walimu kutatuliwa changamoto zao kwa wakati huu, ili mradi kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania inaendelea kukua siku hata siku. Tunapongeza sana viongozi mliotoka makao makuu kwa kuwa mmeacha kazi zingine zote za kuhudumia watumishi wengine. Si kwamba hakuna changamoto kwa watumishi wengine, lakini zoezi hili limepewa kipaumbele kikubwa kwa kuona umuhimu wa mwalimu, kwamba mwalimu ndo mama wa taaluma zote.
Na walimu nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Josephat Misigaro Kanatali, mwalimu wa shule ya sekondari Kakola, Tabora Manispaa. Kwa ufupi natumia fursa hii kusema yangu yaliyoko moyoni, lakini hata mtu yeyote anaweza kuongea ninayozungumza sasa kama sehemu ya kushukuru zoezi ambalo linafanyika hapa Manispaa Tabora, hasa ukumbi wa Mwanakiungi, ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni zoezi ambalo yote yule anapoliona au anapolishuhudia hawezi akalikanusha kwamba halifai. Mimi niseme kwa ufupi tu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kama wahenga wanavyosema.
Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana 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 kwa sababu unapoweka teachers clinic sessions, maana yake anataka anabainisha, anataka aone, ajiridhishe kila mwalimu deni analodai au stahiki yake. Tukio la kufanya mchakato wa kutafuta stahiki za walimu, moja inaonyesha kwanza anajali, ana moyo wa utu, ana huruma na ni mama mlezi, kwa sababu viongozi wangapi wamepita ambao pia zoezi hili hawajawahi kulibuni wala kulifanya. Kwa hiyo kama ameweza kulibuni na akalifanyia kazi, basi tunampongeza kwamba ameweza kuona kwamba mwalimu anastahiki kulipwa haki zake, stahiki zake. Lakini pia ukiangalia idadi ya walimu wanaonekana hapa wanaonekana ni wachache tu, na wengine bado wako njiani wanakuja, na wote tuonekana tuna matumaini na tuna uhakika kwamba Mama Samia hajawahi kutuangusha, kwa sababu ukiangalia 2021 amepandisha madaraja, mwaka jana pia amepandisha madaraja. Kwa hiyo kila mwalimu ana tukio linalofanyika kwa hapa anaamini kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, TSC ambao ni waajiri wa walimu, Chama cha Walimu ambao kimeweza kuweka bajeti kuhakikisha kinafuatilia kuweka session ya walimu kudai kupata stahiki zao, bado pia tunawashukuru sana, kwa sababu kwa pamoja kama Mama Samia ametumia idara hizi, tunaamini kwamba kweli Mama Samia anajua na anatamani walimu wote waweze kupata stahiki zao. Lakini lingine, hata ukiangalia kwenye kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu ya Biblia, ukiangalia kitabu cha Kutoka, wakati taifa la Mungu limefanyishwa kazi na chini ya mfalme Farao, taifa lile lilifanyishwa kazi bila malipo, wakaumia, wakalia, lakini Mungu akamtumia Musa akamwambia, kawaambie watu wangu kilio chao nimekisikia. Sasa ukimwangalia Mama Samia alivyoingia madarakani, ukiangalia na maandiko matakatifu haya ya Biblia, kitabu cha Kutoka, unaweza ukaangalia mwenyewe uzito kwamba Mama Samia alivyoingia madarakani tayari ameangalia wapi walimu wanadai stahiki zao, kama ni madaraja watu wamepanda madaraja, lakini bado pia hii kliniki inayofanyika hapa maana yake inabainisha, inaonyesha ni namna gani anavyojali na kwenda kuwasaidia watu wanaostahili kupewa stahiki zao. Kwa hiyo kwa ujumla tumuunge mkono, tumkubali. Lakini nikimalizia, ukiangalia retention fee na penalty ya Loans Board aliyoifuta, wale waliokuwa ni wahanga kama mimi wanaweza kuwa shuhuda. Ilikuwa ni kama vile chuma ulete isiyopona, lakini alivyoifuta kila mtu ana matumaini kwamba deni aliyokuwa anadaiwa ile nani ya ada za vyuo vikuu, ana matumaini kwamba ada yake nani pesa ile atalipa na itaisha. Lakini isingeondolewa retention fee na penalty, maana yake ilikuwa inajitengenezea siku hadi siku, deni linaendelea kukua, na ambao kimsingi walionufaika ni watoto kutoka, ni vijana au wasomi kutoka katika familia ambazo ni maskini. Lakini kwa mazingira aliyowatengeneza rafiki, hata wanavyuo mlioko chuoni popote mnaponisikia Tanzania nzima, lazima tukumbuke kwamba mama alichokifanya kufuta retention fee na penalty, ameguswa kwamba lilikuwa halijakaa sawa. Kwa hiyo tuungane pamoja, tushirikiane, tuweze kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maombi Venance Mbwanji, nafundisha katika shule ya msingi Utemini iliyopo katika wilaya ya Uyui ambayo iko katika kata ya Ndono. Tumekuja kwenye hii zoezi la kliniki ya mama ambayo wanachakatua matatizo ya walimu kuanzia mapunjo ya mishahara, madaraja, na pengine waliohamishwa hawajapewa stahiki zao. Zoezi bado linaendelea, lakini zoezi hili lina ugumu kulingana na kwamba watu wamekuwa ni wengi sana, bado mambo hawajapangilia vizuri, ndio maana watu bado wanahangaika. Litachukua muda kidogo kulingana na kwamba mpangilio haujawa mzuri sana. Kwa kweli maoni yangu ni kwamba kwa mfumo huu jinsi wanavyofanya ni sahihi, kwa sababu moja kwa moja stahiki zetu zinaenda TAMISEMI na wao wanashughulikia moja kwa moja, kwa sababu stahiki zetu zikienda wilayani wakati mwingine kule hazifanyiwi jinsi inavyotakiwa, lakini kwa sababu wamekuja moja kwa moja kutoka TAMISEMI, tunashukuru wanazishughulikia moja kwa moja na watu tunaona kabisa watu wanalipwa. Mimi maoni yangu ni kwamba wale ambao bado hawajafikiwa waone kabisa kwamba hii zoezi ni la muhimu kwao ili waweze kupata stahiki zao, ni la muhimu sana ili waweze kupata stahiki zao.
Kwa jina naitwa Mkopi Sebastian Charles, Ni mwalimu wa shule ya msingi Mwakasolo, natokea Sikonge. Of course nimefika hapa kwenye hii kliniki ya Mama Samia na tulikuwa tulipata matangazo mbalimbali kwamba kuna huduma ambazo zinatolewa kwa walimu wenye changamoto zote. Unajua ilikuwa sio rahisi kuamini kwa sababu imekuwa ni kitu kigeni sana hiki. Kwa hiyo tangu tulipofika hapa tukapewa maelekezo na mkuu wa mkoa na baadaye zoezi likaendelea, na kwa sababu mimi ni mmojawapo niliyekuwa na changamoto, kwa kweli namshukuru mama sana, changamoto yangu imetatuliwa kwa kweli. Hata ambao walikuwa hawakufika mahali hapa pengine walikuwa waamini, lakini kwa kweli Mheshimiwa Rais yuko vizuri sana. Of course changamoto zinatofautiana na zingine tunasema ni siri au ni confidential, unaona? Lakini kwa ujumla ukifika ukieleza shida yako hakuna kinachoshindikana. Katika mfumo mzima wa uendeshaji wa zoezi hili kuna mapungufu huwa hayakosekani, na mapungufu ndio mwanzo wa kutengeneza mwanzo mwingine mzuri. Kwa mfano, ili zoezi tumechelewa sana, tumeanza karibu saa 6, unaona. Lakini utaratibu ule wa watu kuhudumiwa kidogo ulikuwa sio mzuri. Maana yake kwa siku nyingine, maana yake uwekwe utaratibu mzuri ambao watu wanaweza kuwa wamekaa wanahudumiwa mmoja baada ya mwingine, ili kuepusha zile kusukumana, joto kali na nini. Ukiangalia na ukumbi ni mdogo, watu ni wengi. Na changamoto nyingine kwamba wakati wengine wanaendelea ukumbini, maana yake kuna watu wengine walikuwa wako nje. Kwa hiyo ule usikivu kidogo wengi hawakuelewa, lakini kwa sababu walimu tulikuwa tunapeana taarifa mmoja mmoja, kwa kweli zoezi linaendelea vizuri.
Naitwa Madam Rachel Jacob Ndalahwa, natoka shule ya msingi Kigandu, wilaya ya Nzega DC, mkoani Tabora. Nimefika hapa kwa ajili ya kutatuliwa shida yangu ya mkunjo ya mshahara, lakini huduma nimeiona iko vizuri, nimeshahudumiwa na nina matumaini nitapokea kile ambacho nimekuja kupata. Tatizo langu lina muda wa miaka, huu ni mwaka wa 5. Nimeandika barua kwa muda wa miaka 3, naomba ili niweze kulipa. Naamini tatizo linaenda kuisha kwa sababu jina langu liko kwenye process ya kufanyiwa mchakato ili niweze kutimiziwa kile ninachokihitaji. Mimi nilikuwa naomba muda uongezwe kwa sababu watu ni wengi, ukizingatia na nafasi uliyoweka naona ni ndogo. Kwa walimu ambao hawajafikiwa, nilikuwa na washauri wafike ofisi husika watakapoambiwa kufika ili waweze kuhudumiwa, kwa sababu swala hili lina uhakika kabisa kwa mambo yetu ili kuweza kupata, kwa sababu tunajifunza hata kwa walikotoka, wanatuambia wamepata kila ambacho tunakihitaji.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Nohoye, ni mjumbe wa kamati ya utendaji taifa kuwakilisha mkoa wa Tabora. Kwa namna ya pekee pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kupokea na kukubali kuendelea na kliniki hii kwa ajili ya kutatua changamoto za walimu. Katika mkoa wetu wa Tabora tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walimu wameitikia kwa ajili ya kutatua changamoto zao, lakini pia katika ufunguzi wake mkuu wa mkoa wa Tabora ameweza kuwaasa walimu na kuishukuru serikali pia kwa kupokea ombi hili na kuweza kufikia siku ya leo tayari kwa kutatua changamoto za walimu wa mkoa wa Tabora. Katika ziara hii, huu ni mkoa sasa wa 15 katika mzunguko wake, na mkoa wa Tabora mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, walimu wengi wamejitokeza na tuna imani changamoto zao zitatatuliwa kupitia hii Samia Teachers Mobile ambayo ina move kwa kila mkoa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba changamoto nyingi za walimu zitatatuliwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunatoa wito, endapo hazitakamilika zote, kuwe na awamu nyingine tena ya kuzunguka, na imani changamoto ni nyingi, lakini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zimetatuliwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana makao makuu ya Chama cha Walimu, lakini pia serikali kwa kushirikiana na Chama cha Walimu kuweza kuwa na mfumo huu wa kutatua changamoto za walimu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi Tumbo kutoka Kigwa Sekondari huko Uyui. Binafsi kliniki hii nimepokea vizuri kwa sababu imeweza kutatua baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo ambazo huenda viongozi wetu wa chini walishindwa kuzifanyia kazi, lakini naamini kwa event hii itakuwa imegusa matatizo yetu yote. Of course kipindi tunapokea taarifa hii, mimi kama mwalimu tulipokea kwa hali ambayo ni nzuri, kwa sababu tuliamini moja kwa moja matatizo yetu yanafikiwa kwa haraka zaidi. Ndiyo.
Kwa mkusanyiko uliopo hapa ni mkubwa sana, mara toka asubuhi kwa tumejaa mpaka mida hii tumefurika bado. Kwa ushauri wangu niliomba labda wangefanya awamu nyingine waje kwa kila halmashauri kuzitenga, sababu hii imeonekana population kubwa, mkoa mzima tuko hapa, kwa hiyo ufanisi unakuwa ni mdogo. Ila mara nyingine nafikiri wangeweza kusimplify kidogo, wakafanya hii event kwenye kila halmashauri, napendeza zaidi. Kwa wale ambao hawajafikiwa na washauri waweze kujitokeza siku ambayo tangazo likitoka wafike, kwa sababu ni swala ambalo linarahisisha pia upatikanaji wa haki zao au maslahi yao ambayo wanapambania kila siku. Binafsi shida yangu ilikuwa ni swala la mshahara wa mwezi mmoja ambao nimeanza kuomba toka nadhani miaka miwili mpaka sasa, na imani kubwa kwamba tatizo langu litafanyiwa kazi.
Ninaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake pekee na umahiri aliyouonyesha, hususan kwetu sisi watumishi wa kada ya ualimu. Walimu wanakuwa na changamoto nyingi. Ni kweli kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, matatizo ya walimu ni mengi. Nafikiri mmeangalia hapa, ni walimu wengi sana. Kwa maana hiyo tukubali kwamba changamoto za walimu ni nyingi na matatizo ya walimu ni mengi. Changamoto za walimu ni nyingi. Changamoto za walimu zinazowakabili ni nyingi. Kuna changamoto ya madaraja kuanzia walimu wa mwaka 2012, 2013, 2014 lakini na 2015. Lakini pia kuna walimu ambao wako kwenye miundo ya utumishi. Kuna wale wanaobadilisha muundo wa utumishi kwenye kazi kwenda kazi, lakini kuna wale wanaobadilisha muundo wa utumishi kutoka cheo alichokuwa nacho kwenda cheo kingine. Nafikiri hiyo pia inaeleweka na ambavyo ni vitu ambavyo vinatatuliwa hapa. Kwa mfano, kuna mwalimu amesoma, alikuwa ni mwalimu lakini akasoma fani nyingine. Kwa hiyo huyu mwalimu anabadilisha muundo wa utumishi kwenye kazi, anabadilisha kazi. Kwa maana hiyo tuliwahamasisha na wameelewa namna gani wanavyoweza kubadilisha hiyo miundo ya utumishi. Sisi kama viongozi wa mkoa wa Tabora tuna kila sababu ya kukishukuru pia Chama cha Walimu Tanzania. Leo kimeonyesha namna gani bora ya 2% ya walimu inavyotakiwa kutumika, ukizingatia kwamba madhumuni makuu ya Chama cha Walimu Tanzania, dhumuni kubwa la kwanza ni utetezi, lakini dhumuni kubwa la pili ni utetezi wa maslahi bora ya mtumishi, ambayo leo ndio tunayoifanya hii kazi hapa.